Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama cha upinzani Tanzania Chadema Tundu Lissu imeahirishwa hadi kesho Alhamisi tarehe 12 mwezi huu wa Februari baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kuridhia pingamizi moja kati ya matano yaliyokuwa yamewekwa na kiongozi huyo. Mahakama imeridhia kuwa kizimba maalum cha kulinda utambulisho wa mashahidi wa kiraia hakikidhi vigezo vya kisheria na kusema kirekebishwe ili kuendana na matakwa ya kisheria. Hapo kesho shauri litaendelea kwa upande wa mashtaka kuwaleta mashahidi wao wawe wa siri au dhahiri ambao ni pamoja na askari 19. Egan Sala na taarifa zaidi.
Novemba 12 mwaka wa 2025, mshtakiwa kwenye shauri hili Tundu Antipas Lissu aliweka mapingamizi matano akijikita zaidi kwenye namna mashahidi wa siri walivyopatikana na namna ambavyo wangetumika kwenye shauri hili. Pingamizi la kwanza la Lissu lilijikita kwenye kizimba maalum kilichopo mahakamani hapo kwa ajili ya kuwaficha mashahidi wa siri. Lissu alisema kizimba hicho hakiendani na matakwa ya kisheria. Pingamizi la pili lilikuwa juu ya namna mashahidi hao wa siri walivyopatikana na kuombewa kibali cha mahakama. Lissu akisisitiza sheria inaelekeza mashahidi hao ni lazima wafahamike na mahakama na ijiridhishe kabla ya kutoa amri hiyo ya ulinzi. Pingamizi la tatu, Lissu alisema DPP hakueleza namna mashahidi hao wangelindwa na kuomba matumizi ya kizimba hicho cha siri na matumizi yake yatamnyima nafasi ya kuwauliza mashahidi maswali ya dodoso kwa undani. Kwenye pingamizi la nne, Lissu alisisitiza juu ya haki ya usawa. Iwapo mashahidi hao watalindwa kwa namna hiyo, basi huenda asingetendewa haki. Na mwisho, Lissu alihoji juu ya uhalali wa sheria na kanuni zilizotumika kuwapata na kuwapatia amri ya ulinzi mashahidi hao, akisisitiza yeye alikamatwa mwezi Aprili na kanuni hizo zikapatikana mwezi Julai, hivyo ni kama ziliandaliwa mahususi kwa ajili yake. Maamuzi ya majaji yakawa ni kuwa kizimba hicho mahakamani hapo kirekebishwe hii leo na kesho kiwe tayari kwa ajili ya kutumika na mashahidi hao wa siri.
Mahakama imeamrisha kwamba hicho kizimba maalum kitengenezwe, na kama kikitengenezwa kwamba majaji waweze kuweza kuwaona mashahidi wa aina hiyo, na kesi ikawa imeahirishwa hadi kesho. Lakini kuhusiana na pingamizi zile za kwamba sheria haikutangazwa kwenye gazeti la serikali na kwamba zile nafuu ambazo upande wa mashtaka wanataka kuzitumia, mahakama imesema inabadilisha ile amri ya Jaji Mtembwa na kuweza kuamrisha kwamba basi kile kizimba kiwepo, wale mashahidi ili kufichwa wao, utambulisho wao usiweze kuonekana, lazima watoe ushahidi wao kupitia kizimba maalum.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameendelea kuwasisitiza wanachama na wapenzi wa Lissu kutovunjika moyo, bali washikamane na kuendelea kuipigania demokrasia kwa nguvu.
Aachiliwe basi, ili hao viongozi inayosemekana wanafaidika wasifaidike, aachiliwe basi. Lakini sisi tunasimama kwa ujasiri, tunasema Lissu sio mhaini, Lissu hana hatia. Na huu ndio uwe wimbo wetu kuanzia sasa. T-shirt ziprintiwe, nyimbo ziimbwe, ngonjera zitungwe, miziki ichezwe, tuimbe wimbo wa kwamba Lissu sio mhaini na wala Lissu hana hatia. Naam.
Egan Sala, BBC, Dar es Salaam.
Ripoti hiyo ya Egan Sala ndio inayotuhitimishia taarifa yetu kuu usiku huu.